Ndio.
Nikamwambia nataka nije kesho. Nikaja kuonana na wewe Jumatatu.
Ndio.
Baada ya kuonana na wewe nikawa nimekueleza, ukaniambia kabla ya hii wiki kuisha kuna jambo ambalo Mungu analifanya kwako.
Ndio. Nabii akakwambia hivyo.
Ndiyo.
Ndio.
Baba, Mungu ametenda.
Mungu ametenda.
Ndiyo.
Ametenda kitu gani?
Nilikuwa ninadaiwa kodi ya ofisi ile. Nilikuwa nimefikia hatua ya kufunga, maana tulikuwa tumeshaongea na mwenye ofisi kwamba mwisho wa mwezi huu nikabidhi ofisi nitoe bidhaa zangu.
Ndio.
Lakini ndani ya hii wiki nimepata fedha, nimemaliza lile deni, ilikuwa ni 800,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimemaliza lile deni na nimeongeza mtaji na nina wateja wa kutosha.
Kwa ajili ya Jumapili tu.
Ndiyo.
Jesus.
Yaani nina wateja na bado nina oda
Una wateja na bado unaona.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa neno la siku moja na nikaliamini.
Neno la siku moja tu. We nabii ulipokuja ofisini alikuambia nini zaidi?
Uliniambia ninaona giza, upande wako ninaona giza tu, lakini naamini Mungu atatenda jambo.
Ndio. Ndio.
Ukanielekeza namna ya kufanya, nikafuata yale maelekezo, sikuacha hata kitu kimoja.
Ndio. Nabii alikuelekeza nini? Hebu tudokeze kidogo.
Uliniambia kwa sababu unaona lile giza, ukaniambia mtumishi Ima aniombee ndani ya siku 3. Na baada ya maombi yale niende nikatoe sadaka kwa wahitaji.
Kwa wahitaji.
Ndiyo.
Ndio.
Nikawa ninamuomba Mungu anionyeshe ni wapi ninakoenda kutoa. Kuna siku nilipita Mbezi pale, nikamkuta dada mmoja amevimba kichwa anaomba, niombaomba pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kila nikiingia kwenye maombi naonyeshwa niende nikatoe ile sadaka kwa yule mtu. Na unaniambia tafuta mtu ambaye ni mlemavu ana hali ya chini kabisa.
Hali ya chini kabisa.
Hali ya chini kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nikiingia kwenye maombi naonyeshwa yule dada. Baada ya yale maombi ya siku 3, nikawa nimeenda kutoa ile sadaka kwa yule dada.
Ndio. Ndio.
Baba, nilimkuta yule dada ni mlemavu, mikono ile hawezi kushika chochote, lakini ameshika mwavuli.
Ndio.
Mimi nikaenda nikiwa niko kwenye maombi nikatoa ile sadaka yangu.
Ndio.
Nikazunguka ili nirudi upande wa pili nije nipande daladala nirudi ofisini.
Ndio.
Maana nilikuwa ndio nimetoka nyumbani.
Ndio.
Kitendo cha kutoa ile sadaka nikasikia kwanza amani.
Ndio.
Nikazunguka kwa chini ili niende kupanda daladala, nikamwona yule dada, yani ni kama naye nilimtua mzigo.
Naye kama umetoa mzigo.
Kitendo cha kuangalia ile sadaka niliyokuwa nimempa, nikarudi nikakuta ule mwavuli ameushusha chini, naye amelala pale chini.
Ndio.
Yaani nilijikuta machozi yananitoka.
Jesus. Yanakutoka.
Na baada ya kutoa ile sadaka ndio ufungulivu wangu.
Ukafunguliwa.
Nikafunguliwa, nikapata fedha ya kulipa ile kodi ya ofisi, nikapata wateja, nina wateja, yani hata hamu ya kula chakula sina kwa furaha.
Kuanzia hapo. Ndio. Kwa wateja.
Ndiyo.
Jesus. Angalia, amesikiliza maelekezo na Na kule mkifika wanawaambia hapana, nabii kule anataka fedha.
Ya kinabii.
Angalia hapo, mimi sijataka. Mungu ameniambia akatoe kwa mtu ambaye ni mhitaji. Ukitii, Biblia inasema ukitii neno utakula mema ya nini?
Ya nchi.
Ukitii neno la kinabii ni Mungu ameongea naye. Basi ningalisema tu kuanzia leo, hebu natakiwa uniletee milioni 1 hapa. Ningeamua kusema hivyo. Lakini ni kwa sababu nilisikia neno kutoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo una wateja mpaka kuna wakati kwa furaha hata chakula ni kana kwamba hakiendi.
Jana nimenunua chakula nimeshindwa kula kabisa.
Kwa furaha.
Kwa furaha nilionayo.
Pigie Yesu makofi.
Wateja wanakuja wananiuliza, dada, mbona hatujawahi kuona kama hapa pana duka?
Wanasema hawajawahi kuona.
Nikawa namuuliza, kaka, ulishawahi kupita hii njia? Akaniambia mimi napita hapa na ninatoa fedha hapa kwenye hii ofisi ya chini yako.
Ndio. Ndio.
Lakini leo ndo nimeona kwamba pana duka hapa.
Hawajawahi kuona duka lako.
Hawajawahi kuona kama pana duka na wanapita. Ina maana lile giza ulokuwa unaliona ndivyo palivyokuwa pako.
Ndivyo palivyokuwa pako.
Ndio.
Jesus, pige Yesu makofi mazuri. Kila siku nawafundisha habari ya biashara. Una uwezo ukawa uko dukani kwako, unaamini watu wanakuona, kumbe watu wafanyeje? Hawakuoni. Si kama unaongea na watu. Yeye anaambiwa na mteja hajawahi kuona duka wala biashara. Amen. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho palikuwa pamefungwa.
Amina.
Kila Kilichofungwa kwako leo kikaenda kufunguliwa.
Amen.
Kila kilichozuiliwa nasema kikafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Waliokuzuia hilo giza nimeliondosha kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Na ukafanikiwe na ukaona ukuu wa Mungu ukikaa juu ya maisha yako.
Amen.
Sasa unawaambiaje watu wa Mungu ambao bado hawaamini?
Baba, nitamke lile neno ambalo lilinijenga mimi.
Ndio.
Wamwamini Mungu.
Wamwamini Mungu.
Mimi nilikuja nilikuwa sina imani kabisa, nasema ni muda gani ibada inaisha mimi niende nikaabudu kwenye kanisa nililozoea kuabudu.
Uliozoea kuabudu. Ndio.
Hata yule dada aliyekuja hapa ananiambia tuwahi kuondoka, mimi nataka niende nikaingie ibada ya jioni.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa unataka ukitoka hapa kuna ibada nyingine.
Lakini ndio. Ni ulivyonitamkia lile neno la mwisho ni kama uliniona, uniambia tu dada muamini Mungu. Na mimi Mungu ukanigusa kwenye kipaji cha uso.
Nabii akakwambia muamini Mungu kwenye kipaji cha uso.
Toka pale imani yangu imekuwa na nimeona matendo makuu ya Mungu.
Jesus. Inawezekana hata wewe kuna tuition nyingi uko nazo, lakini nataka nikwambie muamini Mungu.
Amen.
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 Unapotembea na neno la nabii, hawajawahi kufeli wale walioishi katika neno la unabii.
Yes. Amen.
Hata kama linachelewa, kuna wakati litatimia.
Amina. Amen.
Nami nasema likatimia kwako kama lilivyotimia kwake.
Amen. Amen.
Akaambiwa na nabii, muamini Mungu.
Yes. Amina.
Amen. Unawaambiaje wasioamini sasa?
Wamwamini Mungu kwa viwango vya juu, atatenda kwa wakati sahihi aliyosema mtumishi wake.
Kwa viwango vya juu aliyosema mtumishi.